Napozungumzia uponyaji, Mungu anaweza kuponya mwili wako na tumeona akiwaponya watu. Lakini pia Mungu anaweza akaponya nafsi yako. Mungu anaweza akaponya ndoa yako. Mungu anaweza akaponya biashara yako. Mungu anaweza akaponya kazi yako. Mungu anaweza akaponya hata akili na ufahamu wako. Haijalishi umepitia mateso kiasi gani, nimeleta ujumbe wa neno la Mungu. Yesu ndio mwisho wa mateso ya mwanadamu. Kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa kupona wewe ni roho yako hata kabla ya mwili wako. Na ndio maana kila ninapotembea sihubiri habari ya siasa, sihubiri habari ya dini, sihubiri habari ya dhehebu, ninahubiri habari ya wema wa Yesu Kristo na ubaya wa shetani. Shetani ni mbaya, usicheze naye, usichekecheke naye. Anaweza akakupa siku mbili tatu ukafikiria una enjoy maisha. Unajua huu mkutano ungekuwa wa kugawa mafuta na vifaa vya upako, ungejaa pasingetosha hapa. Yeah. Huu mkutano ungekuwa ni mganga maarufu kutoka Pemba au Sumbawanga, pangejaa pasingetosha hapa. Kwa nini? Kwa sababu shetani hiyo ni ngoma yake. Hana shida nayo. Beba mafuta kama una wake wawili hakuna neno. Beba mafuta ya upako. Kama unaloga sawa, unaweza ukawa na chupa ya upako na hirizi, no problem. Hawakuhubiri habari ya roho yako ya kwamba kuna siku utakufa na kama una Yesu utaenda jehanamu. They will never, never tell you that. Ili uponyaji utokee, lazima ulisikilize neno la Mungu na ulisikie kwa usahihi kutoka kwa watu sahihi wanaolihubiri neno sahihi, kwa sababu usiposikia kwa usahihi utapata matokeo sahihi. Ukilisikia kwa usahihi ukaliamini, uponyaji unatokea ukilisikia neno la Mungu sawa. Hauko kwenye mafuta ya upako, I'm telling you. Acha neni na uto tuchupa. Hizo ni hirizi za kisasa tu. Hiyo ni modern hirizi. Ukimpata Yesu Kristo mambo sawa sawa. Ukimpata Yesu Kristo mambo sawa sawa. Na ndio maana nimemleta Yesu Kristo. Sijaleta habari zangu, nimeleta habari za Yesu Kristo. Yeye ni mponyaji. Lakini anachohitaji ni nini? Imani.